Wafanyabiashara ndogondogo katika soko kuu la Chief Kingalu la mjini Morogoro wanadaiwa kuuza vizimba vyao walivyogawiwa kihalali na uongozi wa manispaa ya Morogoro kwa wafanyabiashara wakubwa, kisha wao kurudi kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi, hali ambayo inasababisha usumbufu kwa uongozi wa manispaa hiyo. Daily News Digital imezungumza na mkurugenzi wa manispaa hiyo Ally Machela juu ya tatizo hilo.
Kwamba kwa wale wamachinga ambao tumewapanga kwenye yale maeneo yao, wako baadhi ya vijana ambao vibanda vile wanawauzia watu wengine, na mwisho wake anapata tamaa sasa, badala ya kufanya biashara katika eneo ambalo amepangwa, ili sasa asikae barabarani, yeye anamuuzia mtu mwingine. Wapo nasikia wanaouza kwa milioni 2, milioni 3, na nasikia kiongozi wao mmoja ambaye ameuza banda kwa milioni 13 katika lile eneo la soko la Chief Kingalu. Sisi kama manispaa bado tunaendelea kuwapa elimu hawa vijana, kwa sababu lengo la kuwafanya wawe na vile vibanda waweze kukua kibiashara, lakini waweze kufanya biashara katika maeneo ambayo yanaruhusiwa badala ya kwenda kufanya biashara barabarani. Kwa hiyo kwetu sisi ni masikitiko, kwa sababu tunatumia nyenzo nyingi, tunatumia fedha kuhakikisha kujenga hii miundombinu ya machinga ili iweze kuwafaidisha wao kutoka barabarani na kufanya biashara katika maeneo ambayo yanatakiwa kufanya biashara. Lakini bado wapo baadhi wa wafanyabiashara wachache, wa machinga wachache, vibanda vile wameendelea kuviuza kwa watu wengine na wale watu wengine kuendelea kufanya biashara. Yapo maeneo yale ya Chief Kingalu, lakini ukienda maeneo ya Faya na maeneo mengine ambayo sisi manispaa tumeyatenga na kuwajengea vibanda kwa ajili ya kufanya hizi biashara.
Na huu ni wito wa mkurugenzi huyo kwa wafanyabiashara hao.
Mimi kama mkurugenzi niendelee kuwaambia wananchi, lakini na wamachinga kwa ujumla, wafanye biashara. Kwanza wafanye biashara katika maeneo ambayo sisi tumewapanga wafanye biashara, lakini pili waache kuuza hivyo vibanda, kwa sababu leo anapata fedha leo, baada ya siku 2 3 au wiki au mwezi anakuwa amezimaliza zile fedha, alafu anakosa eneo la kufanya biashara, lakini vile vile anakuwa hawezi kukua sasa. Lakini angeendelea kukaa katika eneo husika ambalo sisi tumemweka, angeweza kukua kibiashara kwa sababu wateja wanafika katika maeneo yale. Lakini pili, angekuwa na ile dhamana sasa, hata akitaka mkopo kesho na kesho kutwa angeweza kuupata, kwa sababu angekuwa anajulikana eneo rasmi ambalo yeye anafanyia biashara.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.